Mwalimu Asafu Rafael Rutebuka anayefundisha katika shule ya msingi Nyamgeni iliyopo kijiji na kata ya Nguruka wilayani Uvinza mkoani Kigoma ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika na vitendo vya ubakaji kwa mwanafunzi wa darasa la sita ambaye pia ni mwanafunzi wake katika shule ya msingi Nyamgeni. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ramadhani Kingai amesema mwalimu huyo aliingiwa na tamaa ya ngono na ukatili wa kijinsia na kwamba mwalimu huyo alikuwa akitumia madaraka yake kumlazimisha mwanafunzi huyo kila baada ya masomo ya jioni, huku mwanafunzi huyo akilazimika kuchapwa viboko pindi anapomkatalia kufanya tendo hilo.
Tunamshikilia mwalimu mmoja wa shule moja ya msingi inaitwa Basanza. Hii iko kata ya Nguruka, tarafa ya Nguruka, wilaya ya Uvinza. Tunamshikilia baada ya kuwa amembaka mwanafunzi wa darasa la sita wa shule anayofundisha na hatimaye kumsababishia ujauzito. Mwalimu huyu alikuwa kila baada ya masomo anamkamata mwanafunzi huyo na kumpeleka nyuma ya vichaka ambao viko karibu na shule hiyo kufanya naye mapenzi, lakini hatimaye tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu, baada ya wazazi wa mtoto huyu kuona hali ya mtoto ni tofauti na walivyomzoea, walienda kumpima na hatimaye wakambaini kwamba ikagundulika kwamba alikuwa na mimba ya mwezi mmoja na nusu. Na baada ya mahojiano, binti huyu alimtaja mwalimu Asafu Rafaeli Rutebuka, umri wa miaka 30, Mkristo na mkazi wa Basanza, ambaye kwa mujibu wa ufuatiliaji ndiye aliyekuwa akifanya vitendo hivyo na mwalimu na mwanafunzi, na hatua za uchunguzi zinakamilishwa kwa ajili ya mwalimu huyo kutendewa naye kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi, katika tukio lingine katika eneo liitwalo Murusi, kata ya Hiroshini, wilaya ya Kasulu, ulitokea ubakaji wa kundi wanaita gang rape. Ni kwamba tunawashikilia watuhumiwa watatu baada ya kuwa watuhumiwa hawa walimbaka mwanafunzi wa chuo cha uganga Tanga ambaye nahifadhi jina lake, lakini katika tukio hilo ni kwamba mmoja wa watuhumiwa aitwaye Bakari Hassan alimlaghai mtuhumiwa kwa kumwomba simu, lakini hatimaye akajifanya kama anampigia ndugu yake, lakini wakati huo akiwa anasogelea kwenye makazi yake huyo mtuhumiwa. Kwa kuwa alikuwa ameshakula njama na wenzake wengine, walivyokaribia kwenye nyumba ambayo anaishi, walimkamata victim huyo na hatimaye kumuingiza kwenye nyumba ambayo walimfanyia ubakaji, lakini huku akiwa amefungua redio kwa sauti kubwa ili kelele za mtuhumiwa victim ambaye alikuwa anatafuta msaada zisisikike. Lakini watuhumiwa hao baada ya kufanya tukio hilo walimtelekeza victim na kukimbia, lakini kwa juhudi kubwa ambazo zilifanywa na askari wa doria baada ya victim kutoa taarifa polisi, watuhumiwa watatu wameshakamatwa, lakini bado mtuhumiwa mmoja ambaye tunaendelea kumfuatilia na baada ya muda mfupi atapatikana na hatimaye naye atashtakiwa baada ya uchunguzi wa tukio hilo kukamilika. Watuhumiwa waliofanya tukio hilo na ambao tayari tunao ni Julius Yoronimo, huu ni Muha, miaka 25, mkazi wa hapo hapo eneo linaloitwa Murusi. Lakini mwingine anaitwa Hemedi Mrisho Muha, miaka 25, 24, naye ni Muislamu anaishi kwenye kijiji hicho hicho, na kama nilivyotaja, huyu mwingine anaitwa Bakari Hassan. Mwingine tunaendelea kumfuatilia na hatimaye akipatikana ataunganishwa na wenzake kwa ajili ya kutendewa kwa mujibu wa sheria.